Shalom ndugu zangu, leo tutazungumzia mambo yanayohusu sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa sanduku takatifu ambalo Waisraeli waliamriwa na Mungu watengeneze kupatana na maagizo aliyowapa. Sanduku hilo lilikuwa na ule ushuhuda, yaani zile amri 10 zilizoandikwa kwenye mabamba mawili ya mawe. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 8 mpaka wa 10. Sanduku hili lilikuwa ni sanduku takatifu. Waisraeli walikuwa wakilibeba kila wanakokwenda. Sanduku lilitengenezwa kwa kutumia mbao za mshita, lakini pia nje na ndani ya mbao hizo zilikuwa zimefunikwa kwa dhahabu na zilikuwa na ukingo wa kisanii. Kifuniko chake kilitengenezwa kwa dhahabu safi na kilikuwa na makerubi wawili kwenye kila kona. Nyuso za kerubi hao zilikuwa zikielekeana na mabawa yao yalikuwa yamenyooshwa kuelekea juu yakifunika kifuniko hicho. Sanduku la agano lilikuwa na pete 4 za dhahabu juu ya miguu yake minne. Miti ya mshita iliyofunikwa kwa dhahabu ilitiwa kwenye pete hizo ili kulibeba sanduku. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari ule wa 10 mpaka wa 21. Pia Kutoka hiyo hiyo sura ya 37 mstari wa 6 mpaka wa 9. Sanduku hilo pia lilikuwa na urefu wa kama mikono miwili na nusu na upana wa mkono mmoja na nusu na kimo chake pia mkono mmoja na nusu, yaani ni sawasawa sentimita 111 kwa 67 kwa 67. Unaweza ukajiuliza ya kwamba sanduku la agano kazi yake ilikuwa ni nini? Sanduku la agano kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhifadhia vitu vitakatifu. Yaani, kitu cha kwanza kuingizwa kwenye sanduku la agano kilikuwa ni yale mabamba ya mawe yaliyokuwa na zile amri 10 za Mungu. Soma kitabu cha Kutoka 40:20. Baadaye palikuwa pana mtungi wa dhahabu uliokuwa na zile mana pamoja na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka vilitiwa ndani. Soma Waebrania 9:4, lakini soma Kutoka 16:33, pia Hesabu 17:10. Na namna ya kusafirisha sanduku la agano lilikuwa likibebwa na Walawi juu ya mabega yao kwa kutumia miti ya mshita. Soma Hesabu sura ya 7 mstari wa 9. Lakini pia soma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 15. Miti hiyo haikuondolewa kwenye sanduku hilo, kwa hiyo Walawi hawakuhitaji kugusa sanduku la agano. Sanduku la agano lilihusianishwa na kuwapo kwa Mungu. Kwa mfano, wingu lililojitokeza juu ya sanduku la agano katika patakatifu zaidi na mahali ambapo Waisraeli walipiga kambi lilikuwa ni ishara ya kuwepo kwa Mungu na baraka zake. Soma Mambo ya Walawi 16:2, pia Hesabu 10:33 mpaka 36. Sasa tujiulize, je, sanduku la agano lilikuwa na nguvu za pekee? Jibu lake hapana. Kuwa tu na sanduku la agano hakukumaanisha kwamba watu wangepata ufanisi. Kwa mfano, Waisraeli walikuwa na sanduku la agano kambini walipokuwa wanapigana na jiji la Ai, lakini walishindwa kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu wa wana wa Israeli. Yoshua 7:1 mpaka 6. Baadaye walishindwa na Wafilisti licha ya kwamba walienda na sanduku la agano kwenye uwanja wa vita. Walishindwa kwa sababu ya uovu wa makuhani wa Israeli Hofni na Finehasi. Soma Samueli wa kwanza 2:12, lakini pia Samueli hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Wafilisti waliteka sanduku la agano wakati wa vita hivyo, lakini walipatwa na mapigo kutoka kwa Mungu hadi waliporudisha lile sanduku kwa wenyewe wana wa Israeli. Soma Samueli wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 11. Wafilisti walipokuwa wamelichukua lile sanduku la agano na kulipeleka mbele ya mungu wao aliyekuwa akiitwa Dagon, walishangaa asubuhi yake wanamkuta Dagon akiwa amevunjika vunjika. Je, sanduku la agano lilitengenezwa na kina nani? Maandiko yanasema ya kwamba lilitengenezwa na Bezalel na wasaidizi wake kwa kutumia vifaa vilivyotolewa na wana wa Israeli. Soma Kutoka 25 mstari wa kwanza na ule wa pili, lakini pia soma Kutoka 37 mstari wa kwanza. Inasadikika ya kwamba sanduku la agano lilitengenezwa miaka ya 1513 kabla ya Kristo. Mwaka 1512 kabla ya Kristo liliwekwa wakfu na Musa pamoja na maskani na ukuhani. Soma Kutoka 40:1 mpaka 3, lakini pia mstari wa 9, wa 20 na wa 21. Baadaye sanduku hili lilikuwa likihamishiwa maeneo mbalimbali. Soma kitabu cha Yoshua 18:1, Waamuzi 20:26 na 27, Samueli wa kwanza sura ya kwanza 24, lakini pia sura ya 3 mstari wa 3, sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 14. Pia soma Samueli hiyo hiyo wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na ya pili. Baadaye sanduku hili lililetwa kutoka Yerusalemu na Mfalme Daudi. Soma Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 12. Inasadikika ilikuwa ni mwaka 1026 kabla ya kuzaliwa Yesu. Baadaye likaingizwa kwenye hekalu la Mfalme Suleimani huko Yerusalemu. Inasadikika ilikuwa ni mwaka 642 kabla ya kuzaliwa Yesu. Soma Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Pia baadaye Mfalme Yosia alilichukua sanduku la agano na kulipeleka hekaluni. Soma Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 35 mstari wa 3. Swali la msingi ambalo watu wengi wanajiuliza, je, sanduku la agano lipo hadi leo? Na kama lipo, liko wapi? Kiukweli hakuna uthibitisho kwamba lipo. Biblia inaonyesha kwamba sanduku hilo halihitajiki tena kwa kuwa agano linalohusiana na sanduku hilo lilibadilishwa na agano jipya linalotegemea dhabihu ya Yesu. Soma Yeremia 31:31 mpaka 33, Waebrania 8:13, lakini Waebrania 12:24. Hivyo Biblia ilitabiri wakati ambapo sanduku la agano halingekuwepo, lakini watu wa Mungu hawangelihitaji. Soma Yeremia 3:16. Maana yake nini? Ni kwamba agano la zamani la Mungu na wana wa Israeli kupitia sanduku la agano lilishapita. Sasa hivi mwanadamu yoyote duniani anaokolewa kupitia agano jipya la Bwana Yesu Kristo, lile alilomwaga damu pale msalabani. Ndiyo, sanduku la agano alieleweki liko wapi, na Biblia haijaonyesha wapi ulikuwa ni mwisho wake, isipokuwa tunaambiwa tu ya kwamba sanduku la agano lilikuwa ndani ya hekalu lililojengwa na Suleimani huko Yerusalemu. Baadaye Mfalme Nebukadreza kutoka Babeli au Babiloni alikuja kuliharibu hekalu la Suleimani. Kilichotokea kwa sanduku hilo hakijulikani, ingawa haiwezekani kuwa lilichukuliwa na majeshi ya Mfalme Nebukadreza, kwa sababu katika listi ya vitu vilivyochukuliwa na mfalme huyu sanduku la agano halikutajwa. Kulingana na baadhi ya vyombo vya habari, inasemekana kuwa Mfalme Yosia, mmojawapo wa wafalme wa mwisho kutawala enzi za hekalu la kwanza, kutokana na unabii uliokuwa umetolewa, alijua kuwa Yerusalemu itavamiwa na Babeli, akalificha sanduku la agano. Alipolificha sanduku imekuwa kitendawili. Chanzo kingine cha habari kinasema kuwa Mfalme Suleimani alionyeshwa kuwa hekalu litakuja kuvunjwa na majeshi ya Babeli. Kwa hiyo akaandaa pango karibu na bahari ya Shamu au Dead Sea, ambapo Yosia akaja kulificha sanduku. Na pia inasemekana nabii Yeremia alilificha sanduku chini ya hekalu lililojengwa na Suleimani. Na hata kuna tetesi ya kuwa hapa Tanzania kwenye misitu ya Monduli kuna chombo chenye mfano wa sanduku la agano ambacho kiliachwa na majeshi ya Ujerumani enzi za ukoloni. Inasemekana kuwa chombo hicho kina miujiza na mambo mengi ya ajabu na ya kutisha. Watu wanasema mengi, hata wewe una maoni yako. Lakini tukija kwenye kitabu Cha Nabii Yohana, kitabu cha mwisho cha Biblia kinachoitwa Ufunuo wa Yohana, sura ile ya 11 mstari wa 15 na mstari wa 19 unasema ya kwamba sanduku la agano lilionekana mbinguni. Je, sanduku la agano liko wapi leo? Ila kama tulivyosema mara ya kwanza kwamba agano la Mungu na wanadamu kupitia sanduku lilishapita. Sasa hivi agano lilokuwepo ni damu ya Yesu Kristo. Kwa kikubwa zaidi, mimi na wewe tusihangaike kujiuliza sanduku la agano liko wapi, ila tukubaliane kumfuata Yesu Kristo ambaye ndiye agano la sasa la Mungu na wanadamu, yaani kupitia damu yake pale msalabani. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo.
Amen.